Watu 27 wanauguzwa katika kaunti ya Kericho baada ya kunywa maziwa lala yanayokisiwa kuharibika. Wahudumu wa afya wanasema wote walifikishwa hospitalini wakilalamika maumivu ya tumbo, na baada ya kupewa matibabu baadhi yao waliruhusiwa kwenda nyumbani. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Lilikuwa tukio lililoacha wengi na mshangao katika hospitali ya Kapkatet, kaunti ya Kericho. Mmoja baada ya mwingine walimiminika hospitalini wakilalamikia kuumwa na tumbo. Inasemekana walikunywa maziwa lala ya kienyeji maarufu mursik na raha ikageuka karaha.
Tulikunywa maziwa mala na tukaanza kugonjeka usiku na tukulala. Na saa hii tunasikia mwili iko mbaya, lakini hata watoto saa hii wanagonjeka. Sisi tuko familia 14 tumekuja hapa.
Waathiriwa wote 27 wametoka kijiji moja cha Cheboin, eneo bunge la Bureti, na wamekuwa wakinunua maziwa hayo kwa mfanyabiashara ambaye amekuwa akiwauzia kwa muda mrefu. 21 kati yao walitibiwa Kapkatet, ilhali wengine 6 walipewa matibabu katika hospitali ya kimishonari ya Litein.
Vile tulijaribu kumuuliza muuzaji mwenyewe, alituambia ya kwamba alijaribu kuchemsha hiyo maziwa, lakini maziwa ilijaribu kukauka ikawa mala kwa sufuria yenyewe kwa moto. Ndio hiyo shida tulijua ya kwamba maziwa yenyewe ilikuwa na shida.
Wahudumu wa afya wanasema baadhi yao walikuwa wanatapika na wengine kuharisha.
We have managed to stabilize the patients currently in stable condition, and we have dispatched our public health officers to the ground to try and find out what could possibly have been the cause of this.
I would want to take this opportunity to caution the public, especially during this festive season, to be careful in terms of food preparation and strictly maintain public health measures.
Uchunguzi umeanzishwa. Kevin Mutai, NTV.